Shukran jazila kwa kuchagua taarifa za KTN leo wikendi Jumapili hii. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Damian Evans. Tukianza taarifa hizi ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa hatua ya kutumwa kwa maafisa wa polisi nchini Haiti hakutaathiri usalama wa taifa wala kuilazimu Kenya kutumia mamilioni ya pesa kwenye mpango huo. Akizungumza katika kanisa la Kithurine baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili, Kindiki aliongezea kusema kwamba serikali ina imani kuwa maafisa watakaotumwa wanaweza kufaulu katika misheni hiyo. Amewataka wabunge kujadili mswada huo kwa busara bila kuingiza siasa katika masuala ya usalama. Baadhi ya wabunge wameahidi kuunga mkono hoja hiyo.
The United Nations, recognizing the special skills of the officers from Kenya, requested that Kenya becomes the team leader of that multinational force. It is a big honor for our country to be asked not only to contribute to the United Nations peacekeeping forces in Haiti, but also to lead that process. We want to ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. Wakati maafisa wetu wanasafiri kwenda Haiti baada ya idhinisho ambao tunategemea itapeanwa na bunge letu la taifa, tutahakikisha kwamba usalama wa Kenya hautaathiriwa na kazi hiyo ambao tunaenda kufanya pale.
Na tukielekea kule Uchina, Rais William